Haya, salamu alaikum vipenzi vyangu, niko hapa kuwapa salamu kidogo. Maneno nimeyasikia, alafu nilijua kwamba nitachambwa, nilijua kama nitachambwa. Kwa hiyo najua nitachambwa leo, nitachambwa kesho, nitachambwa na kesho kutwa, nitachambwa na yani nitachambwa, sijui mnanielewa. Kwa hiyo kitu ninachokiongea kwenye hii video, ukijijua wewe mgomvi wangu, nataka uchambe kama ninavyochamba mimi. Kamata maiki ni chambe. Mimi sichambani na chawa. Unayejiita wewe chawa, sichambani na chawa. Hilo la kwanza. Sijui unanielewa? Yaani mimi sichambani na mbwa, namtaka mfuga mbwa. Sijui unanielewa? Mimi sitaki mabifu ya kutumwa. Sitaki mabifu ya cheni. Mimi nataka bifu na nilokuwa na bifu naye. Nataka ugomvi na mtu ambaye nimegombana naye. Yaani ukijijua wewe hujagombana na mimi na sio level yangu, kwa sababu sasa hivi hata ugomvi una blande. Sijui unajua? Sasa mimi nagombana na wewe nini? Yaani nakuchamba au nakujibu kwenye nini? Wapi yani? Mimi nataka kujibiwa na bosi wenu. Yaani bosi wenu ndo akamate maiki ya chambe na mumwambie kipindi anapochamba ashike na maiki akiwa anachamba anitaje na jina. Mimi nakuchamba wewe Kilapo. Kuna 1 2 3 4 5, ile hata ninavyojibu najua najibu na nani. Sichambani mimi na kila mtu. Nishavuka huko. Sasa kama unataka nikupe kiki mpenzi, sikupi kiki. Sawa eh? Oh, sijui maskini, mimi maskini lakini sio umaskini wa revo yako. Sijui anakaa nyumba kapanga, nimepanga, lakini sio nyumba ya 300,000. Wala sio ya 200,000, yani sio level yako. Kila mtu na maisha yake. Sasa kama umetumwa, mimi sijibizani na watu waliotumwa ndugu yangu. Yani siwezi kushusha brand yangu kujibizana na kima wewe mweusi, siwezi. Sijui unaelewa? Mimi nataka nilogombana naye akamate maiki. Kwa sababu mimi ninapogombana na mtu na mimi kuchamba, mimi nakamata maiki mwenyewe, simtumi mtu. Kwa sababu najiamini, ugomvi na uweza, shari naiweza, na bifu nimelitaka. Unanielewa? Alafu kiufupi unaposema oh tumekukataa, sijui ni mimi sijakataliwa. Mimi ndo nimekataa, sitaki. Unaelewa? Na ndio maana nikalifufua ili bifu kwa sababu lilikuwa liko ndani kwa ndani, chini kwa chini. Nikalifufua kuona sasa huu utakuwa ni upumbavu. Bora kila kitu kifanyike wazi, kila mtu ajue kwamba sisi tuna ugomvi, tusichekeane kinafiki. Sasa kila anataka kuingia angalie hadhi yake, by the way. Aangalie na muda wake. Usije ukakugharimu kutokana unaingilia vitu ambavyo havikuhusu mtu. Sijui unaelewa? Mimi nataka nichambwe na bosi wako, unamwita wewe bosi mjini, anayekulisha. Sijui unanielewa? Ndio mimi nataka kugombana naye na ndio mgomvi wangu. Akamate maiki anichambe mimi hapa. Na niko hapa nasubiri kuchambwa kwa kutamkiwa majina. Yani anichamba, lakini mtu mwingine yote ashike maiki achambe. Najua itakuwa ni njaa tu, unatafuta riziki. Ushapewa hela yako, kula, kaa chini. Umeelewa eh? Si chambani mimi na mpwa kama wewe, siwezi. Kwa sababu nitashusha tu brand yangu. Si unaelewa? Yaani unaona kama chini chambana na nini wewe? Na nini wewe unatangaza oh sijui labda kwa sababu huyo mume wako unasema mimi sijulikani, labda kwa sababu tu mume wako ndo uchi gani unaozungumzia ambao hujawahi kukupa hata mwanaume wa maana mjini akakutunza sare ukanunua mita 3 kama wanavyonunua wenzio. Kwa uchi upi unaosema wewe ambao una maisha mazuri ambayo mtu tukiona ndio kwa ile nyumba unaokaa ambayo haina hata gypsum juu, ina rangi ya kijani sijui blue ndani. Unachambwa na nani wewe? Yaani unajitutumua kabisa, utakuja kufa wewe mbwa, kwa sababu ugomvi unaoingilia ukuhusu. Si unanielewa? Narudia, ukijijua wewe ndo mgomvi wangu, umegombana na mimi, kamata maiki ni chambe. Na unaponichamba shika maiki yako, taja na jina langu na kuchamba wewe Kilapo. Afu tutacheza hapo mtu mbili tu, mimi na wewe. Mimi situmii cha, osha na mimi nimemtuma mtu. Mimi sijamtuma mtu. Na ukiona kuna mtu anakuchamba kwa niaba yangu, basi huyo ndo makamu wa rais wangu. Anaweza kufanya chochote ninachojisikia, lakini siwezi kumtuma mtu mwingine tu yoyote ambaye hata hajui kitu chochote kilichotokea. Achambe, anachamba nini? Namuogopa nani? Na namuogopa kwenye kipi? Kwa kitu gani? Nataka kuchambwa na bosi wako anajiita bosi, anekulisha wewe, mimi hajawahi kunilisha.
Ila mimi nishamlisha. Sijui unaelewa? Ndo nataka mimi anichambe. Tena akamate mic, mimi nataka kuchambwa nitaje na jina. Sitaki mambo ya mafumbo mafumbo mimi. Unafiki unafiki mimi wa nini? Uongo uongo. Mimi sio muongo. Mimi sitaki uongo uongo. Nichambe vizuri tu. Yaani wewe ukipata nafasi ya kunichamba nichambe, kwa sababu mnanijua mimi nikishika mic siogopi dudu wala mende. Siogopi pumu wala asma. Sijui unanielewa mwenye UTI sugu wewe? Sijui unanipata? Wewe mwenye UTI sugu, mwenye maisha magumu, unaokimbia na mikopo, simu yako ya mkopo, buku inakushinda, simu unafungiwa, unataka kugombana na Kilapo wewe? Eti mimi sijamiliki hiyo. Yaani kitu kimoja tu ambacho labda wewe au wewe na kundi lako hamkijui. Mimi si react kwenye kitu ambacho kimeniuzi. Sijui unaelewa? Yaani siigizi, nikichukia nachukia mazima. Yaani sijali umenitani na mtu tu atokee sema Yesu yeye tutamdhalilisha wewe, koma wewe. Mimi nishajidhalilisha mwenyewe. Sijui unanielewa? Mimi nishajidhalilisha mwenyewe. Mimi siogopi kupostiwa. Mimi siogopi kutukanwa. Mimi siogopi chochote kwa sababu mwenyewe tu nishajidhalilishaga zamani tu. Wewe utanizalisha kwenye jipya lipe? Kwenye lipi lipi ambalo wewe utakalolifanya mimi nitaona wewe umefanya kitu kimeniumiza, umenizalilisha wewe. Mimi nishafanya yote hayo, nyinyi mnarudia. Narudia, nyinyi mnarudia. Mimi chuki yangu mbaya sana. Mimi nikimchukia mtu reality na kusamee na kusamee na kusamee. Nikisema sasa basi inatosha, inatosha. Inatosha. Sasa msitafute nguvu nyingi kutagi watu nini nini. Mnaniogopa? Na washughulisha Na wakaanga roho Si ndio? Mnaruka mnajikuta mkopo hapo. Mnaruka mnajikuta mkopo hapo. Nini sasa? Kitu gani? Na wewe mtungi wa gesi unataka kupasuka? Sasa utakuja kwa nani wenzio bure ukilipuka hapo buu. Si utakuja kuwafanya wenzio wafedheheke bure. Nini? Tulia bwana. Mbona unadunda dunda? Unaongelea nini? Fingerprint unaitaka au unaongelea nini labda? Sikilizeni nyinyi, mtu akiwaheshimu jeshimuni. Mtu akiwaheshimu jeshimuni. Eti mnajifanyia machizi? Nyinyi sio machizi bwana, nyinyi mnaigiza. Kuna watu ambao machizi wamezaliwa nao, ndo sisi hapa. Yaani tunakuwa tu tunakutana na familia yenyewe ishapinda kudadeki. Wote anambia nini mimi? Utakavyokuja ndo nakupokea. Yaani ukija kipolepole mimi mwenyewe mpole vile vile. Ukija chizi chizi mimi mwenyewe chizi. Tena chizi. Chizi nimechanganyikiwa. Sina ninachokiogopa. Siogopi kitu chochote kwa sababu maisha yote nimeshaishi na kila kitu nimefanya kwenye hii dunia. Hapa mtu nimeogopa ni Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Ananitoa wapi? Ananipeleka wapi? Ananiua saa ngapi? Kwenye nyakati ipi? Na kwenye maradhi yapi? Basi, lakini binadamu mwenzangu uliyeumbwa, tena mwanamke kama mimi, umeenda leba umekunya, unaenda chooni unachutama, sikuogopi. Yaani sikuogopi. Njoo 100 100, njoo 1000 1000, niko hapa. Jitu mtumba kabisa, jitu bahari, uzito hali ya juu kabisa. Majina yote nipeni, hakuna mtakachonistua kwa sababu wa uzito wangu unawahangaisha. Si unanielewa? Huu mwili wa gharama, si unauona? Huu mwili ni wa gharama. Alafu mwenyewe na ugaramia. Uzito unasaje kuja? Eti nichambie si wewe uchambane na nani? Wewe nguru, uchambane na nani wewe? Una sifa gani wewe? Watu tukuchambe tukupe kiki. Sasa hivi hatuchambi, sasa hivi tunawatumia video kama hizi tunawaambia. Hatuna makando kando, sisi tuko tayari kupoteza watu wote kwa sababu nikikupoteza wewe kama ukijua nipo hapa na sehemu nilipo nawahakikishia hakuna hata mtu mmoja anaweza kunitoa. Hakuna hata mtu mmoja anaweza kunishusha. Sijui unanielewa? Yaani hakuna, kwa sababu mimi sijai kumfanyia mtu kitu kibaya biidhinillah. Hata leo hii tunagombana, sijai kumnuia mtu kwenye baya. Sijai kumfanyia mtu kibaya. Mimi nikigombana na mtu nagombana naye mimi kama mimi, siingizi vitu 100 wala 200. Naona nyinyi tu mnahangaika. Ana kilinge ndani. Anategemea majini. Sitegemei majini my friend. Wala hicho kilinge hakinishughulishi niwaambie. Kwa sababu hata ninapokuja huko kwenye mashughuli nakutana na nyinyi, sijabeba jini wala sijakibeba kilinge kichwani. Nipo mimi kama mimi, na ndo mjue kwamba mimi ni mtu mwingine kabisa. Sawa we bosi tajiri una magari sita sita, lakini mimi kwa nini kuhangaishe maskini wa Mungu mimi? Maskini lusu kabisa. Kwa nini kusumbue? Si ungefanya mambo yako, kwa nini kuhangaishe? Maisha unayo, magari sita sita, machawa ndo kama hawa na jinadi wasiojua kuchamba. Mimi nikusumbua kwenye kipi sasa? Kwa nini nakustua?
Kwa nini nakuhangaisha? Kwa sababu yaliyomo yamo. Sawa eh? Umesimama kwenye 11 lakini 11 yako, mimi nipo kwenye moja, lakini moja yangu pia unaitaka. Wewe vipi? Tulia bwana. Ulivyokuja mjini ndio watu watakavyokupokea hivyo hivyo. Ukijifanya mwendawazimu wenzio wameshaponaga, lakini ukitaka kuchefua tu wendawazimu unarudi. Eti ami uchizi. We nini wewe? Tuliza kidude chako iko.